Ni kweli Chadema sio chama cha wanasiasa ila kimegeuka kuwa chama cha wanaharakati?
Kwa tafsiri ya watu wetu, siasa ni kusema sema uongo, kitu ambacho sisi hatuamini hivyo, na harakati ni kusema ukweli. Kwa sisi tunafurahia hata wakituita wanaharakati.
Mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Freeman Mbowe, mnaridhishwa na mwenendo wake?
Freeman huyu huyu akiwa mwenyekiti, tumealikwa mialiko mingi, yeye akiwa mwenyekiti, na hatukuwahi kukanyaga kwa sababu tulikuwa na demand zetu tunazozilalamikia. Sasa kwa leo yeye kwenda, sasa hilo na waruhusu nyie, mtafuteni, muulizeni.
Tumeona viongozi mbalimbali wa Chadema, wewe, John Mnyika na wengine mkiwa mnahudhuria kesi za mwenyekiti, lakini hatujamwona Freeman Mbowe, na hii inawapa nyie picha gani?
Na bahati nzuri yeye aliwahi kukaa gerezani muda mrefu kwa miezi 8 kwa kuonewa na serikali hii hii. Umuulize kama viongozi wako wasingekuja ungejisikiaje? Ukimuuliza hivyo itakuwa swali zuri kwake kujibu.
Lakini pia kuna hatua ambazo mnaweza mkazichukua.
Nafikiri tuzungumze mambo ya nchi. Tukikaa kuzungumza kuhusu Freeman tutapoteza muda sana.
Mara kadhaa mmemtaka DPP aifute kesi ya Tundu Lissu kwa sababu haina mashiko yoyote. Huku si kutaka huruma kwa serikali.
Hataki huruma yoyote. Kesi ya uongo. Wale watu wa DPP unaowaona wanang'ang'ania pale ile kesi, wale wanasheria wanalipwa per diem, mafuta ya magari. Kila Lissu anapoletwa pale, reinforcement ya polisi wanajaa pale maelfu, simu za uongo uongo, tumeona hatari, si nini, ili watengeneze posho kupitia Lissu.
CCM wanamtumia Lissu kama bargaining chip ya maridhiano, lakini na nyie mnatumia maridhiano kama bargaining chip kwa Tundu Lissu.
Kwenye kampeni ya no reforms no election tuko tunasema Lissu aachiwe. Kwa hiyo sisi hatujai kutaka kumtumia Lissu kama bargaining chip. Msimamo wetu upo tangu tarehe 9 mwezi wa 4 alipokamatwa kwamba ni kesi ya uongo, hatutaacha.
Umekuwa ukikosoa CCM namna upatikanaji wake wa mgombea wa urais na process zilivyokuwa, lakini tumeshuhudia mgombea wenu ambaye ni Lowassa, na yeye upatikanaji wake wa ugombea urais ulikuwa hivyo hivyo. Unapata wapi ujasiri wa kuilaumu CCM kwa process zile zile ambayo zilifanyika na Chadema?
Kulikuwa na malalamiko makubwa sana, na mimi nataka niseme miongoni mwa watu ambao hawakuunga kabisa uamuzi ule mkono ni mimi, John Mnyika na baadhi ya watu wengine hawakuunga mkono kabisa. Ndio maana tuna audacity hata leo kusimama kusema hata Magufuli na udikteta wake wote alijua kabisa atapitishwa peke yake, lakini alisymbolize, akajifanya ameenda amechukua fomu kwa katibu mkuu Bashiru Ali, wakamjazia fomu si nini, akatafuta na watu wengine dhaifu dhaifu akawaweka ionekana anagombea dhidi yao. Mwisho wa siku ni mercenary wao. Hawa waliogopa hata kufanya hivyo.
Ni kweli kwamba Chadema ndo imekuwa chanzo cha chuki kwa vijana na serikali yao?
Serikali inayoteka watu unaipenda? Inateka Polepole. Mama yake Polepole anaipenda hii serikali? Hawezi kuipenda. Mke wa Mdude ataipenda hii serikali? Watu ambao watoto wao waliuawa tarehe 29 na 30, wengine wamefuatwa kwenye ukumbi wa kuangalia mpira, wataipenda hii serikali?
Yule Heche tunayemfahamu kupitia ulingo wa kisiasa alikuwa ni nani kabla hajaingia kwenye siasa na safari yake imeanzia wapi?
Mimi nimekuwa mwalimu, nimesoma shule mpaka chuo nikamaliza, nikawa mwalimu kwa muda mfupi, lakini baadaye nikaendelea na chuo. Lakini nikiwa chuoni nikachaguliwa kuwa diwani wa kata ya Tarime mjini nikiwa chuo mwaka wa pili, hiyo ni mwaka 2008 mwishoni, baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge na diwani wa kata ya Tarime mjini kule kwetu Tarime. Kwa hiyo baada ya hapo nimekuwa tangu kipindi hicho kuwa kwenye siasa mpaka leo, maisha yangu yote yamekuwa siasa.
Na ni kitu gani kilikuvutia kwenye siasa ukasema naweza nikafundisha lakini huku nikijishughulisha na siasa mpaka ukafikia kuwa diwani?
Mimi naamini siasa ndio maisha na ndio ukweli halisi. Na tangu nikiwa shuleni sekondari, nimekuwa kiongozi, nikiwa Bulima pale, nilikuwa kiranja, prefect. Kwa maana hiyo nimekwenda Musoma sekondari, Nikiwa form 5 na 6 nimekuwa kiongozi, chuo nimekuwa kiongozi. Kwa maisha yangu yote mimi nimekuwa kiongozi, na ni kwa sababu naamini katika kutumikia watu. Kwa hiyo passion yangu kwenye siasa imeanza kwenye shule na sekondari na kuendelea. Lakini vile vile mimi ni mtu ambaye maisha yangu yote nimekuwa nafuatilia haki za watu, kutetea watu, kusemea watu. Hata tulipokuwa shuleni, wenzangu tuliokuwa nao Musoma Alliance ambayo inaitwa Musoma Sekondari wanajua kwamba hata kipindi ambacho tulikuwa na shida kubwa sana ya walimu, mimi nilikuwa forefront kupigania kwamba kwa nini tunakosa walimu wa kutufundisha na tunatungiwa mitihani wakati tunaambiwa walimu hawapo. Sasa aliyetunga mitihani hii ni nani? Kwa nini wasimlete atufundishe ili tufanye mtihani tukiwa tumefundishwa? Kwa hiyo lakini vile vile mimi nimekuwa nafuatilia siasa muda mrefu sana, kwa sababu nikiwa shuleni sekondari, wakati marehemu chacha wangu anagombea ubunge mwaka 2005, mimi nilikuwa wakala wake, nilikuwa fan wake, lakini nikawa kiongozi kwenye chama, lakini nikawa wakala wa kusimamia uchaguzi wake kwenye kura zilipopigwa pale Tarime, kibanda cha maziwa. Mimi nilikuwa wakala na nakumbuka mpaka idadi ya kura tulizopata. Lakini vile vile mimi nilikuwa sensitive kufuatilia mambo ya nchi yetu, mambo ya ufisadi, mambo ya rushwa, mambo ya miundombinu mibovu, barabara, maisha ya watu, haki za watu, namna ambavyo nchi yetu ina potential kubwa, lakini haitumiki kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu. Kwa nimekuwa nafuatilia haya mambo aidha kwa kupitia magazeti. Wakati ule nilikuwa nasoma sana gazeti la Tanzania Daima, nimekuwa nasoma sana gazeti la Mwanahalisi, wakati ule Mwanahalisi ikiwa na nguvu sana. Wakati ule walau uhuru wa vyombo vya habari ulikuwa haujadhibitiwa kama sasa, ambapo kumekuwa na vyombo vya habari vinavyotumika tu na watu hata ambao hawajasoma uandishi wa habari wanaanzisha vitu tu, hawafati weredi, wanaita vyombo vya habari. Kuna vijigazeti vinatumika kutukana watu, kusema maneno mabaya. Kwa wakati ule kulikuwa na jukwaa la wahariri lina watu ambao ni smart kabisa, wanasimamia habari. Hata mtu akichafuliwa kwenye vyombo vya habari, jukwaa la wahariri lilikuwa linasimama. Jukwaa la wahariri lenyewe lilikuwa na nguvu, linasemea wananchi, linaibua, linaweka mijadala. Vyuo vikuu, kwa mfano chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakati ule wakina Profesa Horub Othman wakiwepo, wakina Seit Chachage, wakina Profesa Chris Maina Peter, walikuwa wanazungumza mambo makubwa. Baadaye wakaja waka take over wakina Kitila Mkumbo, wakina Baregu huyu huyu na Kitila Mkumbo huyu wa sasa ambao wamebadilika. Kwa hiyo consciousness yangu na ufuatiliaji wangu wa siasa tangu kipindi hicho umekuwa hivyo, na mimi nimekuwa mtu wa siasa kwa sababu ni mtu napenda kuona haki na kuona nchi yetu inaendeshwa kwa njia sahihi. Na njia pekee ya kuendesha nchi hii ni kwa njia za kidemokrasia, za kupata uongozi kwa kuchaguliwa na watu kupitia njia ya siasa.
Na kwa mantiki hiyo ni kwamba siasa umedumu kwenye siasa kwa muda mrefu sana.
Yes.
Kama tunavyofahamu, siasa ina pressure nyingi sana.
Yes.
Na cheo kikubwa ambacho umekuwa nacho ambacho kina majukumu mengi na pressure nyingi ni kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ningependa kufahamu, tangu umekuwa makamu mwenyekiti, umewahi kupata muda wa kukaa ukatulia ukapata burudani, labda kama kuangalia mpira?
Yeah. Tuseme kwanza nimekuwa na vyeo kadhaa kwenye chama. Baada ya kuingia kwenye chama nimekuwa katibu wa tawi la Sauti pale tukiwa wanafunzi chuo kikuu. Nimekuwa katibu wa CHASO, Chadema Students Organization, na baadaye nikawa diwani wa kata ya Tarime mjini wa kuchaguliwa nikiwa chuo bado. Nikawa mwenyekiti wa vijana wa taifa wa Chadema tangu mwaka 2011. Actually mimi ndio nimekuwa mwenyekiti wa kwanza wa vijana wa baraza la vijana la Chadema.
Huko nyuma tulikuwa na kurugenzi ya vijana ambayo iliongozwa na mwenyekiti Mbowe na baadaye John Mnyika. Kwa mimi ndio nimekuwa mwenyekiti wa kuchaguliwa wa baraza la vijana lilipoanzishwa wa kwanza. Nimekuwa mbunge, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, nimekuwa mwenyekiti wa kanda ambayo ina mikoa mitatu, mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu na Shinyanga, na hivyo nikawa mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo nimekuwa kwenye ujumbe wa kamati kuu ya chama chetu kwa muda mrefu tangu mwaka 2011. Nimefanya kazi na watu kama kina Dr. Slaa, Profesa Balegu, Mzee Mabere Marando, nimekuja kufanya kazi na kina Lowassa alipokuja Chadema, Mbowe mwenyewe, Tundu Lissu mwenyekiti wetu. Kwa nimekuwa kwenye siasa muda mrefu. Sasa imekuwa sehemu ya maisha yangu. Lakini kama ulivyosema, kwa sasa pressure ni kubwa mno. Muda umekuwa mdogo sana. Yaani ukweli wa Mungu ni kwamba mimi napata muda mchache sana wa kukaa na familia yangu, watoto wangu. Napata muda mdogo sana kwa sababu baada ya kuwa nimechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti, makamu mwenyekiti ni msaidizi wa mwenyekiti. Lakini kwa siku 500 karibia na 80 ambazo tumekuwa ofisini, imekuwa ni siku za misukosuko kweli kweli. Baada tu ya kuchaguliwa tarehe 9 mwezi Aprili, siku 74 tu baada ya mwenyekiti wetu kuchaguliwa, alikamatwa akafunguliwa kesi ya uhaini na leo ana mwaka mmoja na miezi karibia 4 gerezani. Baada ya hapo ikabidi sasa unaziba nafasi ya mwenyekiti kwa kukaimu na kuchukua majukumu yote ambayo wewe sasa ulichaguliwa kama msaidizi. Msaidizi ni mwenyekiti anakuassign kazi za kufanya. Bana kaniwakilisha hapa. Bwana kuna jukumu hili, labda na mikutano ya hadhara, labda na vitu kama hivyo. Sasa unalazimika kusimamia chama, ofisi ya katibu mkuu, kuangalia inavyofanya kazi, kufuatilia shughuli za kila mara, kwa maana wewe ndio una nani kusimamia vikao, kufanya mikutano ya hadhara, kuhudhuria kesi ya mwenyekiti. Mimi nimehudhuria kesi ya mwenyekiti tangu ianze, kama nimekosa tangu Kisutu kwa mwaka mzima, siku zilizoendeshwa sidhani kama zinazidi siku 5 ambazo sijahudhuria. Inawezekana mimi nimehudhuria kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa unaweza kuona baada ya hapo unafanya mikutano ya hadhara, baada ya hapo unakaa kwenye vikao, baada ya kwa mimi familia yangu iko Tarime na Mwanza, nalazimika kuwa Dar es Salaam muda wote kwa sababu ya mazingira hayo. Lakini vile vile kumekuwa na pressure kubwa sana ya vitisho, tisho kuhusu uhai wangu. Mfano kuna tishio kubwa ambalo silipuuzi, watu wanasema na mimi naiambia serikali wachukue precaution ya mambo hayakubaliki. Vitisho kuhusu uhai wetu, uhai wangu mimi, kwa sababu ya kazi ninazofanya. Hizi kazi sio kazi mbaya kama watu wanavyotaka iwe. Kazi ya kufanya siasa sio kazi ya kutishia maisha ya mtu. Ni kazi ya kufanya utetezi wa watu, ni kazi ya kufanya uongozi wa watu. Katiba yetu inaruhusu kwamba kila mtu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Sisi sio kikundi cha kigaidi, sisi ni chama cha siasa legitimate, kimesajiliwa tangu mwaka 92 na tupo tunafahamika. Hatuna organization yoyote ya siri behind the scene ambayo either tumewahi kutuhumiwa nayo au vyombo hata vya dola vimewahi kuitoa. Tunafanya kazi ya siasa ya kushawishi watu kwa kuongea sera zetu na kuonesha mapungufu ya watu walioko madarakani, ili watu watuamini, tuwe na uungwaji mkono mkubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo sio kosa kufanya kazi ya kisiasa, kutaka kwanza kusukuma mabadiliko yoyote yatokee, kwamba watu wa Mikocheni hapa hawana barabara, mimi kuadvocate barabara iwekwe, sio kosa. Kusukuma mabadiliko yoyote. Kwa mfano, tuna katiba mbovu ya mwaka 77 ambayo imetoa mamlaka na madaraka kwa mtu mmoja makubwa mno ya kimungu, ambayo huyu mtu anaonekana ni Mungu. Kusukuma mabadiliko hayo yatokee ili to decentralize power sio kosa. Katiba yetu ibara ya 9 inasema rasilimali na utajiri wa nchi. Katiba inatambua kwamba nchi hii ni tajiri, zinapaswa kutumika kwa ajili yetu sote, nyie waandishi, Mtanzania mwingine yoyote aende hospitali apate madawa sawa sawa, Hospitali za level ya juu, mtu asife kwa kukosa madawa, apate insurance. Kwa tunaposukuma kwamba utajiri wa nchi yetu utumike kwa ajili yetu sote, wewe hata wewe upate maisha mazuri, ulale pazuri, uwe na gari, kazi unayofanya iwe na kipato cha kutosha, kwa sababu kama nchi haina uchumi, hata vyombo vya habari nyie mnavyovisimamia haviwezi kuwa na pesa za kutosha kuwalipa nyie vizuri. Kwa hiyo badala ulipwe milioni 2 utalipwa 200,000, kwa sababu nchi haina uchumi. Ukilipwa milioni 200,000 huna uwezo wa kupanga nyumba yenye hadhi, huna uwezo wa kula 200,000 kwa mwezi mzima, huna uwezo wa kupata matibabu, huna uwezo wa kuenjoy kama wengine. Kwa tukiadvocate kwamba nchi hii ni tajiri, utajiri utumike ili upate mshahara mzuri, uweze kuspend, uweze kuwa na saving. Kama wadudu wanafanya saving, wanajua kutakuwa na kipindi cha mvua na masika huko nje, hatutatoka. Wanachimba, wanachukua chakula wanaingiza kwenye mashimo ili wakati wa mvua na masika wapate chakula humo wakiwa kwenye mashimo yao wanakoishi. Inakuwaje binadamu tunaishi bila saving kwa sababu ya hali ngumu ya maisha? Haya yote yanasababishwa na uongozi na utawala. Kwa tunapo advocate mabadiliko haya, tunawaambia watu kwamba listen, CCM wameshindwa. Wameshindwa kwenye maji, na ni kweli tu, wameshindwa kwenye barabara, wameshindwa kusimamia rasilimali, wameshindwa kusimamia ajira, wameshindwa kusimamia uchumi. Ajira kwa miaka 65 tuna ajira za watu 500,000 na kitu tu kwenye serikali. Nchi ambayo ina dhahabu, ina tanzanite, ina mbuga za wanyama, ina bandari, ina ardhi, ina kila kitu. Kuadvocate mabadiliko ya aina hiyo sio kosa. Lakini sasa yanageuka kuwa pressure kwa sababu watu tulionao madarakani hawaamini katika demokrasia, hawajachaguliwa kidemokrasia.
Na kwa maana hiyo hizi pressure zote ambazo zipo juu yako ni kwamba muda wa burudani wewe kwako haupatikani kabisa.
Kuna wakati tunapata nafasi ya ukiwa uko nyumbani tunapata muda wa kulala. Mimi ni fan wa mpira, naangalia mpira nikipata nafasi hiyo. Lakini kwa mfano mechi ikiwa inachezwa wakati mimi niko kwenye mkutano wa hadhara, huwezi kuangalia. Matches unapenda hutaangalia.
Tukizungumzia upande wa uongozi wako tangu uingie madarakani, ni kitu gani kikubwa ambacho unakiona ni kama alama ya uongozi wenu?
Cha kwanza ni kustabilize chama. Tumetoka kwenye uchaguzi ambao ulikuwa na tension ya hali ya juu sana, na tukakuta chama kwa kweli hakikuwa katika mazingira mazuri sana kutoka ndani, na ukubalikaji wetu wakati huo ulikuwa umeshuka kidogo. Achievement kubwa ya political party, ya chama cha kisiasa, ni ukubalikaji wake. Sasa leo Chadema inakubalika sana. Nafikiri hata wewe unalijua hilo. Hata ukitembea nafikiri na wewe labda ni mwana Chadema. Kwa hiyo tunakubalika mno. Kwa hiyo achievement kubwa ya kwangu mimi na ya legacy yetu na uongozi wa Tundu Lissu ni namna ambavyo chama chetu kinaungwa mkono, namna ambavyo chama chetu kinafuatiliwa, namna ambavyo chama chetu kinatetewa na wananchi organically. Ukiona wananchi wanavyotudefend kwenye mitandao ya kijamii tukishambuliwa, ukiona wananchi wanavyodefend chama chetu, ukiona wananchi wanavyochangia chama chetu, hiyo ni achievement kubwa kuliko zote, na imesababisha serikali imepanic sana. Kwa sababu kwa mfano chama chetu kimefanikiwa kufungua ofisi mpya nyingi tu ambazo hatukuwa nazo, ambazo zimejengwa na wanachama katika kipindi kifupi tu hichi cha siku 570 na kitu 80 leo. Sasa siku 580, kati ya hizo siku 309 tulifungiwa kabisa, hatukufanya kazi. Kwa hiyo kama tumefanya kazi hatujatimiza hata mwaka, tuna siku 200 na kitu tu ambazo tumefanya kazi. Lakini unaona kwa mfano tuna podcast studio ambayo hatukuwa nayo. Sasa hivi tutakuwa na uwezo wa kurekodi matukio yetu kutoka makao makuu ya Chadema, kueleza sera zetu. Na ni kwa nini tunafanya hivyo? Wewe ukinihoji hapo utanihoji kwa dakika 45 tu. Lakini sasa tunataka tuwe na studio yetu ambayo Mnyika atahojiwa kwa masaa ya kutosha, ataeleza wananchi sera ya majimbo. Tunapozungumza sera ya majimbo tunamaanisha nini? Itabadilishaje maisha yao? Tukieleza kuhusu sera ya maji, tutaeleza kwa kina tutafanyaje utatuzi wa matatizo ya maji, uwezo wetu ni upi katika uongozi kwenye swala hilo. Tukieleza kuhusu kilimo, Kwamba sisi tuna import mchele, tuna import ngano, tuna import mafuta ya kula, tuna import madawa. Hivi vitu vyote vinaweza kutengenezwa hapa. Maana yake hivi vitu vikitengenezwa hapa vinaleta ajira. Unapo import, unapoagiza, import ni kuagiza, nimetumia lugha ya Kiingereza ili watu wanielewe. Tunapoagiza viti vya kukalia, tunapoagiza mchele, tunapoagiza ngano, tunapoagiza mafuta ya kula, ina maana tunachukua fedha za Watanzania tunapeleka nje kuagiza hivi vitu. Sasa tutaeleza kwa kina kwenye podcast studio yetu, studio ya kwetu nzuri, kwamba tutafanyaje ili tusiagize mchele, na kama hatuagizi mchele, huo mchele tutakaolima ndani unazalishaje ajira kwa vijana ili wawe na fedha, wajenge majumba, watanue, waendeshe magari. Tusipoagiza ngano, hiyo ngano tutakayonunua ndani itafanyaje vijana wapate fedha mifukoni mwao? Tutawanunulia matrekta, tutawapa mashamba, tutawahakikishia soko. Kwa hiyo haya yote tutaeleza kwenye podcast studio. Kwa moja ya achievement yetu kubwa ni kuwa na studio ambayo sasa tumeequip, tuna kamera za kisasa, tuna very soon tutaizindua. Itakuwa kwenye nani?
Hongereni sana, hongereni sana.
Yes.
Na baadhi ya wakosoaji kwenye mitandao ya kijamii wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Chadema sasa ni chama cha wanaharakati, sio tena chama cha wanasiasa. Ningependa kufahamu ni kweli Chadema sio chama cha wanasiasa ila kimegeuka kuwa chama cha wanaharakati? Na je, mwanasiasa mzuri hawezi kuwa mwanaharakati kwa mtazamo wako?
Ningeweza kukuuliza wewe, kosa la kuwa mwanaharakati ni nini? Ni lipi? Harakati ni nini kwanza? Na mwanasiasa ni nini? Kwa tafsiri ya watu wetu, siasa ni kusema sema uongo, kitu ambacho sisi hatuamini hivyo, na harakati ni kusema ukweli. Kwa sisi tunafurahia hata wakituita wanaharakati, kwa sababu hicho wanachoita siasa maana yake ni nini? Ni kwamba kwa mfano mwaka jana tumesema no reforms no election, kwamba kufanyike mabadiliko ya kanuni za kiuchaguzi na sheria za kiuchaguzi ili twende kwenye uchaguzi ambao meza itakuwa inalingana, tucheze mpira katika mazingira ambayo refa ni fair na meza inalingana, sio meza iliyo tilt, wenzenu wamekaa huku, nyie mko huku, na goli la kwenu liko huku. Wao ni kiasi cha kusereresha mpira tu wanakufunga goli, refa ni wa kwao. Tukasema sisi hatuwezi kushiriki uchaguzi wa aina hiyo. Hiyo wanaita harakati. Kwa wao, kwao siasa, tungeenda tu kwenye uchaguzi ambao tunajua matokeo yake kwamba wanachama wetu wataondolewa kama walivyofanya mwaka 2024, watu watauawa kama walivyofanya pale Manyoni mwaka 2024 na chaguzi nyingine zote zilizopita. Kwao hiyo wangeita siasa. Basi tumeenda kwenye siasa, tumedhulumiwa, tumefanya nini? Wanataka twende tupige picha za uongo bila kupigania mabadiliko yatokee. Hiyo wangeita siasa. Sisi tumesema hapana, tunataka mabadiliko halisi. Hiyo wanaita harakati. Kosa letu ni nini katika hilo? Leo watu wanatekwa. Kuna evidence za wazi watu wametekwa, sio mtu mmoja, mamia wakiwepo watu maarufu. Ametekwa Humphrey Polepole, ametekwa Mdude Nyagali, ametekwa Jacob Mrai, ametekwa Deusdedith Soka, ametekwa Ben Saanane na wengine. Tuna matishio ya aina hii. Tukisema msiteke watu, hiyo inaonekana ni harakati. Wanataka tunyamazie hayo ionekane ni siasa. Sisi tu bora tuite wanaharakati, tuseme huo ukweli. Vijana wanakamatwa. Umekamatwa kwa kosa, kama kweli unakosa, kwa nini uumizwe? Kwa nini upigwe kwenye vituo vya polisi? Wanatoa ushuhuda, watu wanalazwa juu, wanafungwa hivi kama popo, wanapigwa nyayo hizi, hawezi kutembea. Watu wanatoka hapo wanakuwa walemavu wa kudumu. Vijana wa kiume wanaingiziwa spoku kwenye uume, spoku chuma inaingizwa kwenye uume, watu wanarawitiwa. Amesema yule bwana wa Kenya yule, amesema yule dada kutoka Uganda kwamba wamerawitiwa wakiwa kwenye mikono ya vyombo vya dola. Tukisema hayo tunaonekana ni wanaharakati. Tukisema msiue watu kwenye uchaguzi tunaonekana wanaharakati. Leo mwenyekiti wetu amekamatwa kwa kesi ya uongo, ina mwaka mmoja na kitu. Kila mtu amesikia mashahidi walivyozungumza, na hata majaji juzi wanavyosema na kesi ya kujibu wamesema hatukwenda kwenye uzito wa ushahidi. Sasa tukisema mwachie mwenyekiti wetu, wanasema Sisi ni wanaharakati. Wanasema twende kwenye kinachoitwa maridhiano. Sisi tunasema hayo maridhiano ili yawe ya kweli, tufate maridhiano mengine yaliyokuwa ya kweli. Afrika Kusini walifanyaje? Kwenye ile inaitwa Truth and Reconciliation Commission ilikuwaje? Kwanza ukweli ulisemwa, alafu watu wakaitwa, waliopewa amnesty walihojiwa, wakapewa amnesty, wakakiri na watu wakalipwa fidia. Kenya ilikuwaje? The Waki Commission. Je, hii ya kwetu ni aina hiyo ambapo mtu ambaye watu wanamtuhumu kwa kujilimbikizia uchaguzi, kwa kujiteua mwenyewe kuanzia kwenye chama chake mwenyewe, kukiuka kanuni za uchaguzi za CCM ambazo zinakutaka uchukue fomu, ujaze fomu, upate wadhamini, uitishwe mkutano mkuu maalum, urudishe fomu kwanza kwa katibu, itishwe vyombo kama NEC, ichuje, mkutano mkuu uje ukupitishe. Hakufuata process zote hizo. Amejiteua kuwa mgombea, amejipitisha kuwa mgombea, watu wamekufa. Yeye huyo huyo anateua tena tume ya kuchunguza mambo, anaipa mandate ambayo unajua kabisa itampendelea, itamwhitewash, itaondoa criminality yoyote ambayo serikali yake imefanya. Tukisema no, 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 kama mnataka tufikie kwenye conclusion ya haya mambo, tufate kitu kitakachotupa ukweli, vinginevyo mnachukua majivu mnafunika kwenye moto, moto hauzimiki, utakuwa mle, mtaonea watu, mna nguvu hizo za kufanya hivyo, mta persecute watu, mta witch hunt watu, lakini mtaongeza chuki. Kama mnataka tumalize haya mambo, tuyamalize kwa ukweli. Hawataki. Tukisema hayo tunaitwa wanaharakati. Sisi tumekubali kwa mtu yoyote kutuita anavyotaka, lakini sasa hivi chama chetu kinachoongozwa na Tundu Lissu na mimi namsaidia na katibu mkuu wetu, tumekataa siasa za uongo na uraghai uraghai. Kama kuna mambo ya kuzungumza ambalo sio jambo hili hatujai kukataa popote, tutazungumza katika mazingira ambayo yataleta ukweli. Moja, mwenyekiti wetu na wanachama wetu wote wanaoshikiliwa na wananchi wanaoshikiliwa kwa uongo waachiwe. Mbili, tuwe na msuluhishi wa kimataifa, interlocutor, mediator, ambaye ataleta pande mbili pamoja, na haya mambo ya kuindana, kuumizana, kuwekeana visasi yaishe. Then tutawaambia wananchi kwamba mazingira haya yanaruhusu sasa kukaa na kujadiliana what happened na hatua za kuchukua. Vinginevyo watuite wanavyotuita,
Sasa makamu,
na hatuoni shida. We don't take any offense kwa kuitwa wanaharakati.
Okay. Tukimtazama mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Freeman Mbowe, amekuwa akionekana kushiriki sana kwenye shughuli za serikali ya CCM kuliko anavyoshiriki kwenye shughuli za chama. Mnaridhishwa na mwenendo wake?
Kuna maswali ambayo ningependa ajibu yeye. Bahati nzuri mimi
Lakini huyu ni mjumbe wa kamati kuu ya chama.
ndio najieleza. Bahati nzuri mimi nimekuwa kwenye chama muda mrefu, mwenyekiti Freeman akiwa mwenyekiti. Tumealikwa mialiko mingi. Sio kwamba huko nyuma tulikuwa tualikwi mialiko. Kwenye mialiko mingi hatukuwahi kwenda, na sababu zilikuwepo za kwa nini hatuendi kwenye mialiko hiyo. Hata sasa kama kuna watu wanatuheshimu, wanathamini mchango wetu, wanajua sisi ni sehemu ya wananchi na tunaungwa mkono na wananchi. Tuna wananchi wanatuunga mkono, tena wengi kuliko chama chochote. Kama kuna mtu anathamini hilo na anaona kwamba anatualika kwa ukweli, sio kututumia, sisi tungekuwa tayari kushiriki. Hatuendi hata tunapoletewa mialiko, na sio kwamba hatuletewi, kwa sababu hatutaki kutumika ku whitewash watu kwa njia za uongo. Tulikwenda kwenye maridhiano.
Freeman Mbowe anavyoshiriki katika
Kinachoitwa maridhiano, nisikilize, na kwenda kote huko, hakuna ninachokikwepa. Tumekwenda kwenye kinachoitwa maridhiano kwa mwaka mzima. Wengine tulidoubt kwamba hawa watu hawana nia njema, kwa sababu nia njema ni zile condition tulizowawekea kwamba ili tuzungumze na tutatue haya mambo. Moja, mkutano ya hadhara ifunguliwe. Ilituchukua mwaka na miezi kadhaa mikutano kufunguliwa. Mbili, waliokuwa wanaitwa COVID-19 walioenda bungeni kwa njia za rushwa na njia za mkato waondolewe bungeni. Hawakuwahi kuondolewa bungeni mpaka wanapomaliza. Tatu, watu waachiwe. Nne, tulikuwa na condition nyingi hazikuwa fulfilled. Sisi wengine tulidoubt.
Sasa sisi ni watu wazima, tunataka tubadilishe, tufanye mabadiliko ya kisheria, tufanye mabadiliko ya kikatiba ili watu wachaguliwe kwa haki na tuheshimiane. Unajua watu wakichaguliwa kwa haki, unampa tu mtu mkono, unamwambia nakushukuru umenishinda. Hata siku hizi Simba na Yanga huoni tena. Zamani wachezaji walikuwa hata wasalimiane, wakimaliza mechi hata wanaweza kupigana, kwa sababu mtu anakuwa amecheza mechi, labda refa amependelea mwingine, kwa hiyo inakuwa chuki. Leo unaona wanabadilishana mpaka jezi, kwa sababu mtu unakuwa umeshindwa kiuhalali. Ndicho tunachotaka, kwamba tushindwe, tukishindwa kiuhalali na kesho serikali iliyoingia kiuhalali ikitualika kuzindua bwawa tutaenda, imeingia kiuhalali. Lakini leo tunaendaje kwenye serikali ambayo tunajua kabisa haijachaguliwa kiuhalali, haijapigiwa kura, imefoji kura? Sasa huko nyuma kote hatukuwahi kwenda. Freeman huyu huyu akiwa mwenyekiti, tumealikwa mialiko mingi, yeye akiwa mwenyekiti, na hatukuwahi kukanyaga, kwa sababu tulikuwa na demand zetu tunazozilalamikia kwamba hamkufanya hivi, hamkufuata hivi, mmejiweka madarakani kwa nguvu. Sasa kwa leo yeye kwenda, na kwa sababu mimi siwezi kumsemea hayo, na amezungumza ameenda kwa capacity gani. Sasa hilo na waruhusu nyie, mtafuteni, muulizeni waandishi wa habari.
Na Freeman Mbowe anavyoenda pale, anaenda kama muasisi wa Chadema, lakini pia mjumbe wa kamati kuu, na hii inaipa picha mataifa mengine kwamba Chadema mna ushirikiano mzuri na serikali ya CCM, lakini na yeye ni mjumbe wa kamati kuu.
Mmesikia alichosema yeye? Amesema yeye ameenda. Uongozi wa Chadema ni sisi, ni Tundu Lissu ambaye yuko gerezani. Nisikilize, ni Tundu Lissu ambaye yuko gerezani, mimi ndio makamu mwenyekiti, katibu mkuu wetu wa chama yuko hapa, manaibu katibu wakuu. Umemwona nani pale? Yeye anasema ameenda kwa capacity ya biashara zake. Sasa muulizeni kwamba kuna malalamiko au dauti za wananchi kwamba una extend mkono kwa hawa watu ambao wamefanya hivi na hivi na hivi, yote mnayajua waliofanya. Hayo mkimuuliza atakuwa na nafasi nzuri ya kuwajibu.
Na tumeona viongozi mbalimbali wa Chadema, wewe John Mnyika na wengine, mkiwa mnahudhuria kesi za mwenyekiti, lakini hatujamwona Freeman Mbowe, na hii inawapa nyie picha gani?
Hilo nalo ni swali zuri ambalo mnaweza kumuuliza. Na bahati nzuri yeye aliwahi kukaa gerezani muda mrefu kwa miezi 8 kwa kuonewa na serikali hii hii. Umuulize kama viongozi wako wasingekuja ungejisikiaje? Ukimuuliza hivyo itakuwa swali zuri kwake kujibu.
Na labda huyu bado ni
Sisi tulikuwa tunahudhuria wakati akiwa, mimi nimehudhuria all through.
na huyu bado ni mwanachama wa Chadema, labda kuna
Yes. Yes. Alikuwa akija pale, wanachama wanaenda pale. Kwa maswali hayo ni mazuri kwenu kumuuliza.
lakini pia kuna hatua ambazo mnaweza mkazichukua.
Nafikiri tuzungumze mambo ya nchi. Tukikaa kuzungumza kuhusu Freeman tutapoteza muda sana. Muulizeni maswali yanayomhusu yeye, atakujibia.
Hamfikiri kwamba mnaweza mkachukua hatua kama yeye ambaye ni mwanachama wa Chadema kwa mambo ambayo mnayafanya yanaonyesha kwamba huu ni msimamo wa Chadema?
Hapana, tukitaka kuchukua hatua sisi huwa hatujifichi. Yes. Hatujifichi. Lakini maswali yanayomhusu muulize yeye.
Kwenye mitandao ya kijamii kuna minong'ono mingi sana inasema kwamba kuwepo kwa mwenyekiti gerezani kunakupa wewe manufaa kitaifa na kimataifa. Unazungumziaje?
Aliyemkamata Tundu Lissu ni polisi wa nchi hii, si ndio? Ni mimi kweli? Pale Mbinga mimi ndio nilimkamata. Wewe umewahi kushuhudia alivyokamatwa? Ni polisi, si ndio? Polisi wako chini ya John Heche au chini ya IGP? Sio chini yangu, ni chini ya IGP, si ndio? Na IGP yuko chini ya nani? Aliyemteua ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Hilo la kwanza. Hao ndio waliomkamata, ndio walikaa naye. Baadaye anashikiliwa na magereza, yuko magereza. Magereza iko chini ya nani? Ya mkuu wa magereza ambaye yuko chini ya Rais Samia. Aliyemshtaki kwa kosa hilo ni DPP. Anayepeleka mawakili wa serikali wanaong'ang'ania hii kesi ni DPP, ni ofisi ya DPP ya mwendesha mashtaka na DCI na nani. Sasa mimi nahusikaje hapo? Au mimi nanufaikaje na yeye kuwa ndani? Kwa sababu ni kiongozi wangu mimi. Na mimi nimesema tena na tena na tena, hao wanaosema wakiona nanufaika waishauri serikali yao, kwa sababu wengi wanaosema hivyo Ni watu wa CCM, ni wana CCM. Washauri serikali yao imwachie ili nisinufaike. Mbona ni rahisi sana? Ili hayo manufaa nisiyapate, wamtoe gerezani, wamwambie DPP aweke kitu kinaitwa nolle prosequi, atoke ili mimi nipoteze ya manufaa. Anayenufaika naye kuwa ndani ni yule aliyemkamata, ni yule aliyeagiza kamata, ni yule anayelipa mawakili wamshikilie, ni yule anayelipa magereza wamshikilie, ni yule anayeendeleza hiyo kesi, ni yule ambaye alikuwa anaogopa kushindana naye. Mimi sijai kutaka kushindana na Tundu Lissu kwa lolote. Yule aliyetaka kushindana naye kwenye urais ndiye ananufaika naye kuwa ndani
Na kwa muda huu ambao Tundu Lissu amekaa gerezani, ni kwa namna gani Chadema mmeathirika katika mgawanyo wa majukumu katika kuendeleza chama?
kwa kiwango kikubwa sana, na wanajua kabisa walimkamata ili tuathirike zaidi. Tunamshukuru Mungu kwamba wanachama na wananchi wameelewa na wametuunga mkono, kwa sababu mwenyekiti wetu ndio the most popular politician, ni mwanasiasa maarufu na mashuhuri kuliko wote nchi nzima hii. Hakuna mtu analingana naye, hayupo kutoka CCM wala Chadema, hakuna mtu wa kujilinganisha na Tundu Lissu. Kwa umaarufu wake na umashuhuri wake, kwa uwezo wake wa kielimu, ujuzi wake wa kimataifa, connection yake internationally, ndio maana unaona dunia nzima inapiga kelele. Sifa zake, uadilifu wake na uongozi wake, kuvikosa hivyo vitu kwa mwaka mzima, sisi wengine hatujaweza kufeel kabisa viatu vyake. Viatu vinapwaya. Tunafanya kwa kiwango chetu, lakini hatujaweza kuziba hilo gap la uwezo wake wa kiuongozi. Kwa tumeathirika sana kama chama, kama taasisi. Naamini angekuwa yuko nje, tungekuwa tumepiga hatua kubwa zaidi katika mapambano haya. Tumejitahidi kwa uwezo wetu, lakini tumeathirika kwa kiwango kikubwa. Kwa kukosa uongozi wake, kwa kukosa weledi wake, kwa kukosa sifa zake, kwa kukosa connection zake, kwa kukosa maono yake, kwa kukosa maono yake. Yeye ndiye aliyegombea, sisi wengine tuligombea kumsaidia. Yeye ndiye alikuwa na dira kwamba anakipeleka wapi chama. Kwa kukosa hivi vitu vyote tumeumia kwa kiwango kikubwa. Familia yake imeumia, sisi marafiki zake. Na kwa taarifa yako, Lissu mimi alipokamatwa, Lissu mimi ni shemeji yangu. Yule mke wake anatoka Tarime Magoto, ni shemeji yangu. He is my friend, closest friend. Akija Tarime analala nyumbani, anakula nyumbani. Kwa kuna vitu vingine vya kijinga vikiongelewa mimi naviangalia tu nasikitika tu. Lissu alipokamatwa, watu walikuwa wanaenda Nairobi na kurudi. Kuna kijana yule anaitwa Hemedi ambaye alikuwa yuko naye kule. Muulize, mimi nimekaa Nairobi all through. Sikuwa naenda hata bungeni. Nilipotoka niliacha wadogo zangu pale wamsaidie Hemedi kukaa naye. Kwa hiyo unaweza kujua mimi personally nimeathirika kiasi gani.
Mara kadhaa umekuwa ukisema kwamba Chadema haitokuja kupiga goti kuiomba serikali ya CCM imwachie Tundu Lissu.
Yes.
Lakini pia mara kadhaa mmemtaka DPP aifute kesi ya Tundu Lissu kwa sababu haina mashiko yoyote. Huku si kutaka huruma kwa serikali?
Hataki huruma yoyote. Hiyo ni kwa manufaa ya nchi. Kwa sababu hii kesi haina manufaa yoyote kwa nchi. Wale majaji walioko pale wanalipwa fedha za umma ambazo zingepeleka madawa. Hivi tunavyozungumza kuna mtu labda atakuwa anakufa kwa kukosa drip ya maji hospitali, au sindano au dawa, au kuna mama anahitaji kuleta kiumbe kipya duniani amekosa glove ya kumfanyia operation. Lakini wale majaji wanalipwa mamilioni kila mwezi kwa kukaa pale kwa kesi ya uongo. Kesi ya uongo. Wale watu wa DPP unaowaona wanang'ang'ania pale ile kesi, wale wanasheria wanalipwa per diem, mafuta ya magari. Kila Lissu anapoletwa pale, reinforcement ya polisi wanajaa pale maelfu, simu za uongo uongo, tumeona hatari, si nini, ili watengeneze posho kupitia Lissu. Hizo zote ni fedha za umma ambazo zingeenda kwenye kazi. Kwa hiyo tunasema hii kesi haina manufaa, ifutwe. Huko sio kupiga magoti, tunasema tu ukweli. Kwa sababu gani? Hiyo kesi ina manufaa gani kwa Watanzania? Ni kesi ambayo ni ya uongo uongo tu, ya kubumbabumba tu ili kuzuia. Ina manufaa kwa wale watu ambao wameifungua kwa sababu za kisiasa. Na sisi tunapomwambia DPP tunamwambia ili asave fedha za umma. Lakini cha pili, hiyo ni kesi ambayo watu wanaitumia kujaribu kufanya to bend, tusidai yale tunayoyadai.
Tusidai katiba, tusidai tume huru, tuogope kwamba unajua ukidai hivi vitu, kwa sababu Lissu amefunguliwa kwa sababu hizo, amefunguliwa kesi kwa sababu anadai reforms. Kwa hiyo kila mtu aone kwamba ukidai hivi vitu utafungwa, utawekwa ndani. Na kama umeona kwa siku kadhaa kuna watu wamekuwa wakijitokeza wanasema Heche naye akamatwe. Hiyo inaitwa kuandaa wananchi psychologically, kwa sababu sisi tunapata taarifa, ni kitu ambacho wameandaa, wanataka kunikamata na mimi. Kwa hiyo watawaambia watu, naona tumemkamata Lissu yuko ndani na Heche tumemkamata, kwa hiyo yoyote atakayejitokeza kusema haya mambo tutamkamata. Kwa hiyo ili eventually Watanzania wote waogope kwamba unajua ukisema haya mambo utakamatwa, utapewa kesi ya uhaini. Hatutaogopa wala hatutapiga magoti wala hatutasujudu binadamu. Kwa hiyo hili la kusema hatutapiga magoti tunamaanisha kwamba hatuwezi kubendi kwenye uongo na hatuwezi kufanya hivyo. Na kuna hulka ya watu ku blame victims, kulaumu waathirika. Hii ni utaratibu, ni watu wajinga kabisa wanaweza kufanya hivi, kwamba wewe binti mzuri hivyo ulivyo, unapita barabarani hapa, mtu mjinga kibaka anashindwa kukutongoza, kwa sababu kutongoza ni ushawishi. Akwambie mrembo, mimi nimekuzimikia, kama wanavyosema vijana, akupe nyimbo kama wanavyosema vijana, ukubaliane naye, alafu mfanye hayo anayotaka. Huyo mtu anashindwa, anakubaka, alafu mtu mjinga anakuja anakulaumu wewe, kwa nini ulipita njia ile? Ha! Yaani usione huyu aliyebaka mtu unamlaumu yule aliyepita kwenye hiyo njia. Kwa kuna ujinga unajitokeza kwamba mtu analaumu tu, sisi tunadai katiba, anakuambia kwa nini acheni tu kudai katiba? Yaani badala ya kuona yule anayeua anataka kutulaumu sisi. Au ni kama mtu ambaye ana mabavu aje achukue mke wangu anipige na mimi, alafu nimfumanie, aanze kunichapa viboko kwa sababu ana nguvu, alafu mtu ananilaumu eti kwa nini umemfumania? Si ungemwacha tu. Kwani ni nini? Kwetu sisi wengine is a big deal. Kwa mtu hawezi kutuonea alafu sisi tukawa blamed kwa kukataa kuonewa. Ndio kama hao wanaosema wanatutisha kwamba watatuteka, watatuua. Hivi mimi nimefanya kosa gani? Kuna nini nimekosea? Yaani kusema watu wasitekwe, hiyo ina mount kuuawa, inatosheleza kufanya watu waniwinde kuniua? Kusema tu jamani, acheni kuteka watu. Kusema jamani, watu wanataka maji, kosa langu ni nini hapa? Tukisema watu wanataka barabara, watu wanataka umeme, nyie mmeshindwa, kosa langu ni lipi hapa? Tukisema watu wanauawa, vijana wameuawa tarehe 29, hawakupaswa kuuawa, kosa langu ni lipi hapa? Kwa nini watu waanze kuniwinda? Nimefanya nini kibaya hapa kwa kusema haya? Tubadilishe hii tabia ya watu wajinga wachache kublame watu, kulaumu watu wanaoonewa au watu walioumizwa. Usilaumu aliyeumizwa, laumu yule anayeumiza, ndio anastahili. Lawama zote za matatizo haya zinapaswa kutokea kwa serikali, kwa sababu listen, hao watu hawawezi kujifanya kwamba hawakuona haya mambo yanakuja. Tulisema na sisi siku Lissu anasema hapa, sio kwamba ndio siku ya kwanza anaeleza hapa kwamba jamani, kuna hatari huko mbele msipochukua hatua. Haya mambo yamepile up. Kwenye vita kuu ya pili ya dunia kulikuwa na long term cause, sababu za muda mrefu, na kulikuwa na short term cause, sababu iliyo trigger maandamano kule Misri na kule Tunisia. Kulikuwa na sababu za muda mrefu, watu wanalalamika hakuna ajira, vijana wanauawa, watu wanatekwa. Lakini nini kilicho trigger? Nini kilichosababisha maandamano yakatokea? Arab Spring. Ni kijana mmoja alisimama kwenye halmashauri akajimwagia petroli, akajiunguza moto, akasema mimi nimechoka na maisha, sina ajira kutoka serikalini, nimesoma, familia yangu inanitegemea na nimefungua na kabiashara. Hiyo serikali iliyoninyima ajira inakuja kuninyang'anya kila kitu. Matunda yangu ambayo yalikuwa mtaji wote wamechukua, wameyapeleka halmashauri, yameoza, sina mtaji. Naenda nyumbani, mama yangu anaenda kufa kwa sababu mimi ndio nilikuwa natoa kila kitu kwa familia yangu. Hiyo video ikasambaa, vijana wakakasirika, wakaingia barabarani. Kwa hiyo hizi sababu za muda mrefu ambazo Tulilalamikia na tukasema jamani, tuko tayari hata Samia aongezewe muda akae madarakani kwa muda, lakini afanye mabadiliko ya sheria ya katiba, twende kwenye uchaguzi huo. Tuliwaona wakina Jaji Warioba, tulionana na Shura Maimamu, tulionana na rais wa TEC, tulionana na mabalozi, tulienda ubalozi wa Marekani, tulienda ubalozi wa Norway, tulienda mabalozi wote European Union, katika kushawishi waongee na utawala huu usikie kilio chetu. Hawakusikiliza, wakaenda wakaua watu. Sasa kosa letu ni nini tunaposema wawajibike?
Tumemwona Wasira ambaye ni makamu mwenyekiti wa CCM amesema kwamba kwenye kesi ya Mbowe ilitumika busara mpaka akatoka gerezani. Na matakwa yenu kwa DPP mbona hayatofautiani na hii busara ambayo ilitumika kwamba DPP anaweza akafuta haya mashtaka yale yale yaliyotumika kwa Mbowe?
Kesi ya uongo, kesi ya Mbowe ilikuwa ya uongo. Unajua hata mimi nilipewa kesi kama hiyo ya ugaidi ya uongo vile vile nilipokamatwa kabla ya uchaguzi. Mimi uchaguzi sikuwepo, nilikuwa gerezani, nilikuwa mahabusu kwa siku 21. Nilipokamatwa, nilipofikishwa polisi ya Oysterbay, kwanza nilituhumiwa kwamba nimevuka mpaka bila kufuata utaratibu, kitu ambacho kilikuwa ni uongo. Baadaye nilipoletwa Oysterbay polisi, niligeuziwa kesi, nikapewa kesi ya ugaidi kwamba nimechoma vituo, sijui vituo vya mwendokasi, sijui kutoka wapi mpaka wapi, wakati mimi nilikuwa mahabusu ya polisi. Kwa hiyo labda mimi nilikuwa nageuka na kuwa upepo na kuja huku nje, baadaye narudi kituo cha polisi, kwa nalindwa na polisi. Kwa nilipewa kesi ya ugaidi kama aliyopewa Mbowe. Kwa hiyo kesi ya Mbowe ilikuwa ya uongo, ya wanasiasa kujiridhisha tu, kuumiza wengine, kwa sababu they are sadist. Na hii kesi ya Lissu ni ya uongo. Kwa hiyo wala sio busara, tunataka waifute kwa sababu wanamuonea. Sio sisi tunaosema, imesema Commonwealth, African Union, dunia nzima inasema hivyo kwamba hii ni kesi ya uongo, ya kitapeli, ya kuumiza watu, ifutwe. Kwa Wasira anaposema kwamba hiyo kesi itaendelea, actually Wasira anatuambia yeye anawasiliana na majaji na anajua kinachofanyika, kwa sababu yeye amesema kwamba hiyo kesi haitafutika, itaendelea. Na kweli kesi ikaendelea. Sisi tulikuwa optimistic kwamba kwa ushahidi ambao tumeona aliyotoa P2 ambaye ni shahidi namba 17, tuliamini kwamba hakutakuwa na kesi ya kujibu. Sasa Wasira alisema kutakuwa na kesi ya kujibu, na kweli kesi imeendelea. Sasa hiyo inatu inform kwamba kuna impunity ya hali ya juu mpaka kwenye judicial system, na hiyo ni hatari, kwa sababu wananchi wakishaona kwamba hadi mfumo wa kutoa haki hauaminiki, hii nchi itakuwa kwenye hatari zaidi.
Mara kadhaa mmesema kwamba hakuwezi kuwepo na maridhiano bila Tundu Lissu kuachiwa. Hamjaona kwamba hii ni fursa ya kuingia kwenye maridhiano ili Tundu Lissu aweze kuachiliwa, asiendelee kuteseka?
Maridhiano ni nini? Hiyo itakuwa blackmailing. Hiyo hatutakuwa tunaenda kuridhiana, tutakuwa tumeambiwa njoo hapa, sharti mkija hapa tumwachie Lissu. Sisi tunasema hapana, maridhiano tutaenda kuzungumza. Maridhiano sio, hatuendi kujadili kesi ya uongo. Hatuwezi kwenda kujadili kumwachia Lissu kwa sababu ni kesi ya uongo. Sisi tumeshasema ni kesi ya uongo. Position yetu ipo. Position yetu kuhusu hii serikali kwamba sio serikali halali ipo, kama ilivyokuwa serikali ya makaburu. Lakini sio kwamba Waafrika Kusini serikali ya makaburi ilikuwa ya minority, ya wazungu, hawakuchaguliwa, walikuwa wanajitambua wao wenyewe. Lakini the fact kwamba wako madarakani, serikali wakina Mandela walizungumza nao, na sisi wala hatukatai hilo. Lakini iko hivi, kwa masharti ambayo yataleta mwafaka ili yasijirudie mambo kama yale yaliyotokea tena. Moja, Lissu awe nje. Hatuendi kujadiliana kuhusu kumwachia Lissu kwenye kesi ya uongo. Tunachotaka kujadiliana ni namna ya watu kuwajibika, ni namna ya kuleta nchi pamoja. Ndio maana tunataka interrupter, namna ya kupata katiba, ni namna ya kupata sheria, ni namna ya kuweka vyombo, kufumua ili jeshi la kimabavu la kikoloni linalochoma watu spoku kwenye uume, linalotesa washtakiwa waliokamatwa, watuhumiwa, kufumua judicial system. Ndio mambo tunaenda kufanya kwenye kama kutakuwa na maridhiano. Hatutaki kwenda kujadili kuhusu kuachiwa Lissu au kutokuachiwa. Kwa hiyo hakuna namna tunaweza kwenda kwenye mtu aliyekuoffend alafu yeye anakupa masharti ya cha kufanya, wakati yeye ndo anapaswa kufuata masharti kwa sababu yeye ndo ana makosa.
Na mmekuwa mkisema kwamba CCM wanamtumia Lissu kama bargaining chip ya maridhiano. Ni sawa?
Mwelekeo wao ni huo. Ukisikia chawa wao wanachosema, Hata hii wanachosema Heche ananufaika, hata hiki kwamba Heche akazungumza ili Lissu aachiwe, yote hiyo ndio hiyo unaona kwamba ni kujaribu ku create pressure from within. Hata watu wetu waliokamatwa hawa 64 ni kujaribu ku create pressure kwamba oh, unaona sasa tusipoenda kwenye mazungumzo watakamatwa wengi zaidi, ili pressure itoke ndani. Wanachadema wanalijua hilo na hawataki hicho kitu. Hatutaki hiyo kesi itumike kama bargaining chip. Tunataka hiyo kesi iwe treated kama ya uongo, aachiwe, mambo mengine yafuatwe.
Hii inaonyesha kwamba upande mwingine Chadema na nyie mnatumia maridhiano kama bargaining chip kwa Tundu Lissu, kwamba hamwezi kuingia kwenye maridhiano mpaka Tundu Lissu haachiwe. Huoni kwamba hii inaingia pande zote mbili, kwamba CCM wanamtumia Lissu kama bargaining chip ya maridhiano, lakini na nyie mnatumia maridhiano kama bargaining chip kwa Tundu Lissu?
Unakumbuka Lissu amekamatwa lini? Lissu amekamatwa tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka jana. Wakati huo kulikuwa na kauli ya maridhiano. Wakati huo sisi ndio tulikuwa tuna push tu tufanye maridhiano kabla ya uchaguzi. Wakati huo Polepole alikuwepo. Wakati huo sio kina nani walikuwa hawajatekwa na kumalizwa. Kwa hiyo sisi tangu siku ya kwanza Lissu anakamatwa, sikiliza hotuba yangu tarehe 10 Aprili nikiwa Songea. Sikiliza hotuba zangu zote nikiwa kwenye uchaguzi, kwenye kampeni ya no reforms no election. Tuko tunasema Lissu aachiwe. Kwa hiyo sisi hatujai kutaka kumtumia Lissu kama bargaining chip. Msimamo wetu upo tangu tarehe 9 mwezi wa 4 alipokamatwa kwamba ni kesi ya uongo, haina mashiko, ni kesi ya kisiasa. Na yeye ameeleza leo vizuri sana kuhusu historia yake na yeye ni nani, amesomaje. Ni mtu wa heshima duniani, sio Tanzania tu. Mtu wa aina ile ambaye anapigania. Lissu amekamatwa basically kwa sababu ya struggle yake ya mageuzi ya nchi, na amesema yuko tayari kulipa ultimate price katika kupambania hayo.
Na mara nyingi zinavyotokea kesi kama hizi, viongozi wa chama cha Chadema kukamatwa kama Tundu Lissu hivyo, wewe na viongozi wengine, huwa inaleta hofu hasa kwa wanachama wa Chadema. Mnafanyaje ili kuweza kuondoa hofu hizi?
Ndio lengo lao. Lengo la kutukamata, kututesa, kuua watu hadharani. Lengo la kumteka Polepole na kumuumiza kiasi kile ni kupeleka message kwanza kwa wana CCM wenyewe, kwa sababu kuna wana CCM wengi, I can tell you, mpaka wajumbe wa kamati kuu mimi wananipigia simu na wananiambia kinachoendelea kwenye CCM. Hata kuna mwingine ameniambia taarifa ya hali ya kisiasa kwenye chama chao, kwenye vyama hivi huwa tunasoma taarifa ya hali ya kisiasa, haijadiliwi tena kwenye vikao. Wanasema hiyo iende itajadiliwa na vyombo vya dola, haijadiliwi na kikao cha CCM. Ameniambia mjumbe wa kamati kuu mmoja wapo wa CCM. Hata watu wengine wengi tu ndani ya CCM hawaridhishwi na uongozi. Sasa kitendo cha Polepole kutekwa na kupotea ni kuwatia hofu na kupeleka message kwamba listen, ukijaribu kusema hili jambo hadharani you are done, umeisha. Hilo wanalifanya both sides, kwa viongozi wa dini. Ndio maana Kitima alishambuliwa, ni kupeleka ujumbe huo huo, kuteka watu, kuua watu, kushambulia watu, kufunga watu, ni kupeleka message hiyo hiyo kwamba watu wengi ambao wana hasira, wako disgruntled, ndugu zao wamepotea, wasiseme chochote, wakae kimya. Sasa ukimya unaotokana na hofu, mlipuko wake haujui utatokea lini. Sisi tunaipenda nchi, tunasema jamani, tusikubali watu wakae na hofu. Na ndicho alisema Anna Tibaijuka kwamba ni bora watu waseme, utaona na utasikia, na hata hasira zao zitapita. Ukiona watu wamenyamaza, hata maji yanayobeba watu mtoni ni yale ambayo unaona kama hayaendi, lakini kumbe ndio kwa chini yana kasi kubwa sana. Sasa hii vitisho vinavyojaza watu hofu vitakuja kusababisha watu walipuke mlipuko ambao hatujui. Kwa sisi tunaosema kwamba watu wasitishwe, waache waongee, tujue hisia zao, tuko sahihi. Na hivi vitisho haviishii kwetu tu, hata kwenye mitandao kuna vijana wanaandika tu. Kijana ana following 2000. Hebu fikiria uoga wa hawa watu. Nchi hii ina watu milioni 60. Kijana ambaye ana watu 2000 tu kwenye mtandao. Watu 2000 hawatoshi hata vituo viwili vya kupigia kura. 2000. Chaura ametekwa. Sasa ukishamteka ukamuua, nchi nzima sasa inamjua. Chaura hakuwa maarufu hata kuvuka pale kwao, mtaani kwao tu. Hakuna mtu alikuwa anamjua Chaura. Baada ya Chaura kutekwa, kufungwa na kupotezwa, watu wakamchangiwa. Leo kila mtu ana hasira kuhusu yaliyomtokea Chaura. Leo kila mtu anamjua Mdude. Leo kila mtu anamjua Soka.
Nchi nzima hii, maskofu, nani nani, watu wengine walikuwa hamjui soka kwa sababu alikuwa afuatiliwi. Sasa ni akili ya watu wajinga ambao hawajui historia ya dunia, na kwa sababu wengi ni wajinga tu, wanafikiri fedha na madaraka vinafanya kila kitu. Na mimi nimekuwa nikiaddress, namwambia hata huyu kijana huyu baba, walikuwepo wakina watoto wa Muammar Gaddafi, watoto wa Saddam Hussein, msijenge chuki, kwa sababu eventually watu watatoka madarakani. Hivi ukinidhuru mimi, unafikiri mtoto wangu akikua ataacha babake aliyedhurika? Atamkuta hata mjukuu wako, atalipiza kisasi. Ukinidhuru mimi, ndugu zangu watakuonaje? Familia yangu itakuonaje? Na wanajua kabisa wewe ndio umeplot na kupanga na kuexecute. Haya mambo ndio nchi nyingine hizo zimefika huko, watu wameleta madhara makubwa. Tusiende huko, tusiende huko. Kwa hiyo haya mambo ya kutishiana, lengo lake ni kutishia watu waogope, lakini historia imetuambia ni vice versa. Kadri unavyobana watu unawatisha zaidi, ndio unawaongezea ujasiri zaidi. Hata baba ambaye ni mkali sana nyumbani, watoto wake wanamjua, huyu ukali wake huo unaishia hapo. Kwa hiyo tukijiunga kwa wingi zaidi tutamudu. Lakini mtu ambaye hujui next action yake, watu wao wanamuogopa sana. Kwa hiyo waache, lengo lao ni kutisha watu, lakini nawaambia Watanzania, msiogope, msitishike, fuateni sheria, ili mradi mnachofanya kimeruhusiwa na sheria kama tunavyofanya. Katiba yetu inaturuhusu kama chama kushawishi watu watuunge mkono zaidi. Hilo hatutaacha, hata wakifanya nini, hatutaacha.
Umekuwa ukikosoa CCM namna upatikanaji wake wa mgombea wa urais na process zilivyokuwa, lakini tumeshuhudia mgombea wenu ambaye ni Lowassa, na yeye upatikanaji wake wa ugombea urais ulikuwa hivyo hivyo. Unapata wapi ujasiri wa kuilaumu CCM kwa process zile zile ambayo zilifanyika na Chadema?
Kulikuwa na malalamiko makubwa sana, na mimi nataka niseme miongoni mwa watu ambao hawakuunga kabisa uamuzi ule mkono ni mimi, John Mnyika na baadhi ya watu wengine hawakuunga mkono kabisa kwa sababu hizo hizo. Lakini sasa hayo ni mambo yaliyofanyika. Kulikuwa na leadership, kulikuwa na uongozi, unasema ulipima ukaona kulikuwa na sababu za msingi, lakini ukweli wa Mungu ni kwamba hatukuunga mkono. Ndio maana tuna audacity hata leo kusimama kusema kanuni hizi za CCM hizi hapa. Hiki ni kitabu cha kanuni za CCM, kanuni za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola zinaeleza. Kwa hiyo mimi nikisimama kusema kwamba walikiuka utaratibu wa chama chao wa kumteua Samia kuwa mgombea wa chama chao na kuzuia watu wengine wote, hata Magufuli na udikteta wake wote. Alijua kabisa atapitishwa peke yake, lakini alisymbolize, akajifanya ameenda amechukua fomu kwa katibu mkuu Bashiru Ali, wakamjazia fomu si nini, akatafuta na watu wengine dhaifu dhaifu akawaweka ionekana anagombea dhidi yao. Mwisho wa siku ni mercenary wao. Hawa waliogopa hata kufanya hivyo, kutumia tu kanuni ya 4 ya chama chao, utaratibu wa kuomba uongozi, kanuni ya 9 zinavyoeleza mkutano mkuu utakuwaje, ni mkutano mkuu maalum na nini. Hizi walitupa kapuni. Sasa mtu anayetupa kanuni za chama chake kapuni akajiweka kwenye madaraka, anakujaje kufuata sheria za nchi? Kwa sababu ameanzia kwenye chama chake na watu wengine wote wamenyamazishwa. Angalia tu Mpina, Luhaga Mpina alipotoka kwenye hicho chama kwenda kugombea, nini kilimkuta? Alizuiliwa hata kurudisha fomu. Kwa hiyo ilikuwa imeamuliwa, it's me or the highway.
Kuna minong'ono mingi kwamba Chadema inapandikiza chuki kwa vijana. Ni kweli kwamba Chadema ndo imekuwa chanzo cha chuki kwa vijana na serikali yao?
Wewe unaichukuliaje? Wewe binafsi unaionaje? Sisi tunawaambia vijana, sikilizeni, hii serikali imeshindwa kuongoza nchi, sawa sawa, na kwa sababu imeshindwa kuongoza nchi, inatakiwa itoke kwa njia za kidemokrasia. Tuungeni mkono. Hivi serikali iliyoshindwa unapaswa kuipenda au kuichukia? Inayoteka watu, serikali inayoteka watu unaipenda? Inateka Polepole, mama yake Polepole anaipenda hii serikali? Hawezi kuipenda. Mke wa Mdude ataipenda hii serikali? Watu ambao watoto wao waliuawa tarehe 29 na 30, wengine wamefuatwa kwenye ukumbi wa kuangalia mpira, wataipenda hii serikali?
Serikali inapandikiza chuki kwa matendo yake. Dini ya Kiislamu, wewe si Muislamu, inasema ukiona jambo baya ovu, liondoe kwa mkono wako. Ukishindwa kuondoa, likemee kwa sauti, toa sauti. Ukishindwa hata kutoa sauti, chukia basi. Hicho ni kitabu cha Mungu kinasema hivi. Vijana wanakosa gani kuchukia serikali ya kifisadi? Ufisadi ni jambo zuri au baya? Dini yako inakuagiza uchukie, si ndio? Mtu anayeua watu, vijana wanakosa gani kuchukia hiyo serikali inayoua watu, inayoteka watu? Hilo ni agizo la nini? La Qur'ani tukufu. Kwa hiyo kuchukia serikali wala huhitaji Heche kuambia vijana waichukie. Matendo ya serikali yenyewe ndio yanasababisha watu waichukie. Na nashukuru inajua inachukiwa. Nashukuru sana. Inajua inachukiwa. Wanachukiwa na wanachukiwa kwa sababu ya matendo yao. Lakini unaweza kuwa unachukiwa, ukijirekebisha watu wakakufikiria upya. Ndio maana tuko hapa tunaiambia jirekebisheni. Kwa sababu hii dunia ni ndogo. Haya mamali mnayojilimbikizia, haya madaraka yatapita. Na mtajikuta mmetoka madarakani na mnataka kukaa na hao hao watu. Mtaiba leo hela, mtaenda kuficha Dubai, mtajidanganya tutakimbia. Dubai patakuwa padogo. Watoto wa Muammar Gaddafi walikuwa wamefungua vituo kila sehemu, wanajidanganya mimi tukiumizwa hapa nitakimbia nikaishi Tanzania. Ilipofika muda hata Tanzania hapa hawakuweza kuja kuishi. Kwenu ni kwenu, acheni kuonea watu. Kama itawafikia wasikie, wajue.
Makamu, tuhitimishe kwa kuzungumzia kauli ya kada wa CCM ambaye pia ni kada wa CCM lakini pia ni diwani wa Kariakoo. Alizungumza na kukutaka uachane na kuzungumzia mpira na usipoacha utaporomoka kisiasa. Una nini la kumwambia?
Kwanza ni makosa makubwa kuni. Mimi nilikuwa diwani mwaka 2008. Huu diwani ambao amepata leo hapo kwa watu kuuawa, kwanza hakuchaguliwa. Mimi nilikuwa diwani wa kuchaguliwa. Nimeshindana na tajiri mkubwa kabisa kanda ya ziwa nzima. Anamiliki mabasi kama Abudi. Nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu, sina hata baiskeli. Mwaka 2008. Leo yeye amepata udiwani baada ya watu kuuawa maelfu, akatangazwa udiwani fake, hajachaguliwa na mtu. Kwa hiyo ni level ya chini kabisa ya mtu ambaye hawezi kujibizana na mimi, kwa sababu mimi nimekuwa hivyo vyeo miaka mingi sana iliyopita. Tunazungumzia mpira kwa njia gani? Sisi, mimi nimesema, mimi ni mtu naamini katika vipaji, kukuza vipaji kwa ukweli, kutajirisha watu. Sisi chama chetu is a center right party, chama cha mlengo wa kati kulia, chama ambacho kinalenga kuleta social market economy, kudecentralize power, kufanya watu wawe na uchumi. Ukiwa na uchumi, timu za mpira zitakuwa na uchumi. Kwa mfano uchumi wa kanda ya ziwa, tulipaswa tuwe na timu kubwa zinatoka kanda ya ziwa zinazolipa watu mamilioni. Mimi na wadogo zangu wamecheza mpira kwa level ya kitaifa, mpaka leo hawezi kulipa hata nyumba. Alikuwa anacheza mpaka kaja Simba kwa sababu ya vimishahara vidogo wanavolipwa. Najua huu mpira. Mimi nimeshiriki kwenye mambo ya mpira kwa kiwango kikubwa sana, na yeye anajua huyu anayezungumza. Sitaki kujibizana naye kwa sababu najua ni watu wanaropoka. Anajua kwenye Simba Sports Club mimi tukiwa bungeni, mimi na message hapa. Ni misaada mingapi nimetoa kwenye Simba Sports Club nikiwa bungeni, tukiwa kwenye kamati ya nini? Ya uongozi wa Simba pale bungeni, na huyu Idi Hassan Zungu ambaye leo ni speaker, lakini Rashid Shangazi na wengine. Kwa hiyo mimi napenda mpira, lakini nimesema hatutaki mpira utumike kisiasa. Unaenda kuangalia mpira, usianze kutuambia mama oye, mama mitano. Pale Uingereza pale kwenye mpira, ligi ya mpira, unaweza kwenda pale na majezi sio ya Keir Starmer yule aliyefukuzwa waziri mkuu, ukaenda eti Keir Starmer oye. Timu ya Arsenal ile inaweza kuichangia Conservative au Labour Party pale Uingereza? Hera za wanachama uchukue unapeleka kwenye nani? Hao viongozi wenyewe wa mpira ni kina nani? Yeye mwenyewe mwana CCM.
Alafu sisi tukisema usiguse mpira kwa sababu utakuwa yeye akiusema sio siasa. Sisi tukiusema ndio unakuwa siasa. Ujinga gani huo? Hao viongozi wa mpira hao. Si wote hawa sio walienda kugombea juzi hapa CCM, sio? Si ni wana CCM hao? Wanatenganishaje masuala ya CCM na mpira huu? Kwa hiyo watumie timu za watu wote kwenye masuala ya kisiasa. Tukikemea, oh, tutaporomoka. Na tuporomoke kwa kusema ukweli. Kama ukweli utatuporomosha, tuporomoke sasa. Sisi hatufanyi hapa siasa kuwa maarufu. Tunafanya siasa za kusema ukweli, na tunajua ukweli una gharama. Kwenye nchi kama hii ukweli una gharama. Kama kusema ukweli kutatupa gharama, si unamwona Lissu yuko ndani kwa sababu ya kusema ukweli. Ukweli una gharama, na tumejiandaa kulipa hizo gharama. Kwa hiyo mtu asitutishe kwamba tutaporomoka. Na Watanzania sio wajinga. Ukiipeleka CCM timu hiyo timu inachukuliwa leo na wanasiasa, wanaipeleka huko mikoani, si nini, kucheza ligi za mchangani za mpira kwa maslahi yao, zinakwenda kuimba fulani ametuleta hapa. Unaweza kuichukua Arsenal mwanasiasa ukaihamisha uwanja ikacheza nyumbani kwako. Community Shield, ngao ya hisani imepangwa kwamba itachezewa Wembley au ule uwanja maarufu wa Cardiff. Alafu wewe uje useme oh, mimi naileta kitongojini kwangu Kizimkazi. Inawezekana hilo jambo? Hatutaki mpira wetu utumiwe kisiasa. Je, hawa watu wanao finance hizi timu wakoje? Wakitaka twende huko taenda. Je, hizi fedha zinakwenda vizuri? Au ni watu wamejificha humu kwenye camouflage na mambo mengine mengi, wanatumia hisia. Ni kweli Watanzania wanapenda mpira, lakini usitumie hisia zao kuwaumiza. Watanzania hao watakuwa wachangiaji wazuri. Ile timu ya Barcelona ilikuwa inavaa jezi imeandikwa UNICEF. Barcelona ilikuwa ina sponsors wadhamini hapo. Lakini Barcelona ikasema no, no, no. Sisi tunataka tuisponsor shirika la watoto. Tutavaa jezi ya UNICEF, alafu sisi ndo tutakuwa tunaipa fedha UNICEF kwa kuvaa jina lao. Imekataa kupewa sponsors kama unavyoona Arsenal wanavaa sijui Emirates, wanalipwa mabilioni ya fedha, matilioni. Unaona wanavaa hapa Visit Rwanda, Rwanda inawalipa mabilioni. Lakini wao wakasema sisi tunatangaza bure shirika la watoto na fedha tunazopata tutazipeleka kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wao ule umewekwa vizuri, wanakusanya mapato kutoka kwa wanachama. Wamesema hizi fedha tulizoweza kukusanya kwa wanachama wetu zinajitosheleza kuwa na viwanja na kuaccess na kulipa UNICEF. Kwa hizi timu tunataka na zenyewe ziwe sehemu ya kuinua jamii. Moja, kuchukua vipaji kutoka kwenye jamii, lakini mbili, kurudisha kwenye jamii. Tunataka tuzitengenezee hizi timu uwezo wa kumiliki uchumi zenyewe, na inawezekana. Hivi vilabu vya Simba na Yanga vinaweza kuwa vilabu tajiri na vilabu vingine vyote, Pamba, si nini. Tukishatengeneza uchumi ambao Chadema itatengeneza, tutakuwa na viwanja kila sehemu. Tutaibua vipaji vingi sana huku chini. Leo tuna vipaji vingi sana vinapotelea kule chini kwa sababu hakuna viwanja vya kutosha kuchezea. Vijana hawana mipira, hawana viatu, hawana vifaa. Hata wanasiasa wanatumia hizo hisia za vijana sana kuwapelekea vimipira, mipira, vijezi, wanawanunua ili wawatumie wakati wa siasa. Tunataka tutengeneze uchumi ambao tutakuwa na vilabu well organized, ambao vitakuwa na fedha, vita finance michezo na tutakuwa na michezo mizuri sana. Kwa hiyo sisi hatuchukii michezo, tunapenda michezo, lakini hatutaki michezo itumike kisiasa.
Nakushukuru sana Makamu.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru.